Kwa maeneo hayo kwingineko ni kwamba waziri wa kawi na petroli Opiyo Wandayi na mwenzake wa Afrika Mashariki na maeneo kame Beatrice Askul wamezuru kaunti ya Turkana kwa ziara ya siku mbili kuhamasisha jamii kuhusu mpango wa serikali wa kufufua uchimbaji mafuta eneo la Lokichar. Ziara hiyo inafuatia kujiondoa kwa kampuni ya Tullow Oil huku Gulf Energy ikichukua usukani wa kuendeleza mradi huo. Waziri Wandayi amesema kwamba serikali imeidhinisha mpango unaolenga kuanzisha upya uzalishaji wa mafuta kwa kiwango cha kibiashara, hatua ambayo inatarajiwa kuchochea ukuaji wa uchumi. Wakati huo huo, wakazi wa Turkana wameitaka serikali kuhakikisha uwazi katika mradi huo.
Katiba ya Kenya na sheria ya Petroleum Act 2019. Jana mimi nilitoa idhini, niliidhinisha kirasmi the Field Development Plan ya hii mafuta ya Turkana County, na ndani ya siku 30 kuanzia jana, hiyo Field Development Plan pamoja na production sharing contracts zitaelekea bungeni ili wabunge vile vile waidhinishe, ndiyo kazi ianze kirasmi. Tunatarajia kwamba itakapofika pengine mwezi wa Februari au Januari next year, Gulf Oil itaanza kazi kirasmi.
Mambo mengine kama mashule sijui nini nini iko chini. Sasa Mungu ametupatia rasilimali hapa chini ya ardhi yetu. Wakati wote tunapotaka kutoa kitu, tunaweka siasa ya mdomo inakuwa mingi mpaka ile tunafaa kupata kwa kukuwa wanyenyekevu, kwa kukuwa wasikilizaji, na pia tuwe katika mawasiliano na hawa investors. Tullow imeenda.
Kamati ambaye itahusika na maendeleo ama programs ambayo imeletwa na mafuta tuweze kugawa kwa wananchi ama groups, na benefits ambayo inakuja kwa hii mafuta haitaenda kwa individuals. Lazima tuwe na groupings ambayo inaweza faidika